Miongoni mwa timu ambazo hazijawahi kufuzu magoli zaidi ya 5 katika ligi. Leo umeweza kuwachukua hapa kufikisha. Kwa wewe una lapi la kuambia?
Mimi naamini siku zote daktari aliyosomea anatoa dozi kutokana na mgonjwa alivyo. Niwaambie waandishi wa habari, sio siri, hatukudhamiria hiki tulichokifanya kwa sababu ya kiburi, jeuri, maneno ya fezuri ya Mecky Maxime, tukaamua kuja kumwadhibu hapa.
Ila wanasema hasira za Simba za Yanga mmewarushia Dodoma Jiji leo.
Hapana, huyo ana dozi yake. Huyo mgonjwa mwingine maradhi aliyokuwa nayo tunayajua, nendeni mkawaambie. Sisi sio vilima, sisi ni people.
Mnakutana nao wapi wakati wamesema wacheze mechi yoyote zaidi ya siku 4 ambayo walitakiwa kucheza?
Bana, naomba mimi nishike hiyo
Waendelee kumuomba Mwenyezi Mungu na endelee kuwa msimamo huo, wasije kubadilisha msimamo. Wakibadilisha, sisi sio vilima, sisi ni people.
Sema za leo zilikuwa za kupigwa mtani, zisema tu basi.
Sio za mtani hizi za Mecky Maxime.
Kwamba za mtani zilikuwa zaidi ya
Mecky Maxime. Shehe, ulienda kwenye futari jana?
Ulishiba?
Nasikia kuna mwandishi kaambiwa kula sana usiende kutusema kwenye kipindi, si ndio?
Lakini kwani kuna ubaya Kisugu watu kualikwa kwenye iftari?
Sio futari wamealikwa kwenye kura.
Pita pita pita, inuka. Eh?
Futari ile sio futari ile wamealikwa kwenye kura.
Wamealikwa kwenye kula?
Futari ni taratibu ya kiimani. Dini ya Kiislamu inatuambia anayestahili kufuturishwa ni yule ambaye hana uwezo wa kujiweza kwenye kufutari. Fadhila amepata, isipokuwa fadhila aliyopata kaita watu kwenye kura sio ya kufutari. Hiyo dini ya Kiislamu. Shehe, umevaa kanzu wewe? Naongopa.
Kisugu, leo hii ni mechi ya mwisho baada ya mapumziko. Kwa hii matokeo ya leo mnapa salamu gani watu wengine ambao mnaenda kukutana nao baada ya ligi kurejea?
Kikubwa kwanza na kama ulivyosema, mimi naamini kutokana na ratiba ya bodi ya ligi, mechi inakwenda kusimama, ligi inasimama kupitia national team. Mimi naamini vijana watapewa nafasi kwenda kupumzika, lakini kimsingi sisi kama mashabiki tunaendelea kujipanga zaidi ili kuona namna ambavyo tutasupport timu yetu. Nafikiri mechi zilizokuja mbele yetu, mechi tarehe 2 na Almasri, mashabiki tutasimama kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunafanyaje? Tunafanya vizuri.
Miongoni mwa watu ambao huwa wanasupport sana timu ya taifa ni wewe. Kikosi unakishuhudia, unakionaje na unakishuhudiaje kuelekea katika mchezo wa kombe la dunia?
Kwanza nimpongeze mwalimu Hemed Morocco. Uteuzi wake umekuwa mzuri ambaye hakuna Mtanzania anayeweza kupiga kelele juu ya uteuzi. Kikubwa kama Watanzania, hii ndio timu yetu ya taifa ya Tanzania. Huwa nasemaga ukweli mara nyingi, uzalendo wa kweli unaanzia kwenye timu ya taifa. Kikubwa tuendelee kusupport timu yetu. Naamini timu ya taifa itaingia leo kambini. Kimsingi tuendelee kusupport ili kuhakikisha mipango ya nchi inakaa vizuri, mipango ya nchi inakaa sawa sawa.
Kuna shabiki mmoja huko nje nimemsikia anasema aliyemleta Elia Mpanzu ndani ya Simba dhambi zake apewe yeye. Kwako na wewe ugawane dhambi na huyo mtu huko nje.
Dhambi zake kila mtu abebe zake mwenyewe kwa mujibu wa Biblia.
Kiwango chake mpaka leo kimekuridhisha kiasi gani Kisugu?
Kwenye Injili inasema kila goti litafanyaje?
Itapigwa. Kwa hiyo mtampigia magoti Elia Mpanzu.
Sio sisi. Nendeni mkamwambie yule mwandishi wa habari mwenzenu, yule anakaa Temeke yule. Alisema Elie Mpanzu ni mchezaji wa kawaida. Yule alikuwa Gaza mwanamuita nani yule?
Dominic Salamba.
Dominic Salamba. Nendeni mkamwoji. Nendeni mkamuulize. Nendeni mkamwambie Kisugu ametutuma. Mimi wakati namzungumzia Elie Mpanzu, Dominic Salamba alisema Kisugu kwa sababu yuko kazini ana maslahi. Nendeni mkamuulize ukweli. Leo moja katika wachezaji walioongeza kitu, sio Simba tu, kaongoza burudani kwenye ligi NBC. Unamzungumzia Elie Mpanzu? Mfuateni mwenzenu mkamuulize.
Na ligi nambari 4.
Unaniangalia Rashidi?
Elie Mpanzu, Elie Mpanzu.
Leo inapiga.
Kisugu, tumemwona Jean Charles leo ameweka magoli yake mawili kama niko sahihi, mawili
Elie Mpanzu.
Top score.
Top scorer wa msimu huu anasema ananukia nukia kuelekea kwenye top scorer, pia MVP wana Simba mnamuita hivyo. Kuna mpinzani wake kwa sasa hivi.
Kwanza kikubwa tunamuombea. Siku moja nilikuwa naongea na Elie Mpanzu, alichonieleza dhamira yake sio kuwa mfungaji bora. Dhamira yake kuisaidia timu kuona namna ambavyo timu inafanyaje, inakwenda kutimiza malengo lake. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunaendelea kumsupport, tuna imani naye inshallah. Kama Mungu amempangia kuwa mfungaji bora inawezekana.
Bana, bado alama moja bana kwenye msimamo. Haya, alama moja pale, wananchi wako juu, mnafuata nyinyi, bado alama moja.
Kwanza ile jina la wananchi tafsiri yake nini?
Wananchi.
Wananchi.
Hakuna dhambi kubwa duniani Yanga kuwaita wananchi.
Kwa nini?
Young Africa jina la Kiswahili, jina la Kizungu.
Nani?
Young Africa, jina la Kiswahili, jina la Kizungu.
Ni Young Africans.
Kama mtu mpaka leo anatumia jina la ubepari, huyu anastahili kuitwa mwananchi? Rashidi, nitafute hiyo mada. Usirudie mbele yangu kusema hayo maneno.
Sawa, hiyo alama moja sasa.
Sisi na wao tayari tumekutana. Sisi na wao tumekutana.
Mechi ambayo
Sisi na wao tumekutana. Rashid, tumekutana sisi na wao.
Mzunguko wa kwanza.
Itakwenda kuamua nani bingwa kwenye nchi hii. Washasoma alama za nyakati, wameandika barua, wataki nini?
Aswalisha sema mechi haichezwi, mnakutana vipi?
Nenda kawaambie wacheze.
Eh?
Wao sio na timu bora. Hivi mwenye ubora anakataa kucheza? Asante sana, niwashukuru waandishi wa habari.
Uliona alichofanyiwa Zamalek juzi?
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Alichofanyiwa Zamalek.
Niwashukuru sana waandishi wa habari. Dhambi zake kila mtu abebe zake mwenyewe kwa mujibu wa Biblia.
Kiwango chake mpaka leo kimekuridhisha kiasi gani Kisugu?
Kwenye Injili inasema kila goti litafanyaje?
Itapigwa. Kwa hiyo mtampigia magoti Elie Mpanzu.
Sio sisi. Nendeni mkamwambie yule mwandishi wa habari mwenzenu, yule anakaa Temeke yule. Alisema Elie Mpanzu ni mchezaji wa kawaida. Yule alikuwa Gaza mwanamuita nani yule?
Dominic Salamba.
Dominic Salamba. Nendeni mkamwoji. Nendeni mkamuulize. Nendeni mkamwambie Kisugu ametutuma. Mimi wakati namzungumzia Elie Mpanzu, Dominic Salamba alisema Kisugu kwa sababu yuko kazini ana maslahi. Nendeni mkamuulize ukweli. Leo moja katika wachezaji walioongeza kitu, sio Simba tu, kaongoza burudani kwenye ligi NBC. Unamzungumzia Elie Mpanzu? Mfuateni mwenzenu mkamuulize.
Na ligi nambari 4.
Unaniangalia Rashidi?
Elie Mpanzu,
Leo inapiga.
Kisugu, tumemwona Jean Charles Ahoua leo ameweka magoli yake mawili kama niko sahihi, mawili
Elie Mpanzu.
Top score.
Top scorer wa msimu huu anasema ananukia nukia kuelekea kwenye top scorer, pia MVP wana Simba mnamuita hivyo. Kuna mpinzani wake kwa sasa hivi.
Kwanza kikubwa tunamuombea. Siku moja nilikuwa naongea na Elie Mpanzu, alichonieleza dhamira yake sio kuwa mfungaji bora. Dhamira yake kuisaidia timu kuona namna ambavyo timu inafanyaje, inakwenda kutimiza malengo yake. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunaendelea kumsupport, tuna imani naye inshallah. Kama Mungu amempangia kuwa mfungaji bora inawezekana.
Eh bana, bado alama moja bana kwenye msimamo. Haya, alama moja pale wananchi wako juu, mnafuata nyinyi, bado alama moja.
Kwanza ile jina la wananchi tafsiri yake nini?
Wananchi.
Wananchi.
Wananchi ni wengi.
Hakuna dhambi kubwa duniani Yanga kuwaita wananchi.
Kwa nini?
Young Africa jina la Kiswahili, jina la Kizungu.
Nani?
Young Africa jina la Kiswahili, jina la Kizungu.
Ni Young Africans.
Kama mtu mpaka leo anatumia jina la ubepari, huyu anastahili kuitwa mwananchi? Rashidi, nitafute hiyo mada. Usirudie mbele yangu kusema hayo maneno.
Sawa, hiyo alama moja sasa.
Baada ya kushiba futari ndo.
Sisi na wao tayari tumekutana. Sisi na wao tumekutana.
Mechi ambayo
Sisi na wao.